Hakuna haja yoyote ya mimi kuwa na jina kubwa, ikiwa jina hilo kubwa au kujulikana na watu au maarufu nilionao havitanifanya niwe ni mtu ambaye nitakuwa na tumia nafasi hiyo kutetea uonevu katika jamii. Havitanifanya niwe ni mtu ambaye nitakuwa natumia nafasi hiyo kwa utukufu mwingi wa Mungu. Hakuna haja ya kuwa na jina hilo kubwa. Nimeongea klipu hii kwa sababu ya kijana mmoja ambaye alisema, we ni mhubiri mdogo sana. Ni mhubiri mdogo, au wahubiri wengine wana majina makubwa, wana watu wengi, na au wahubiri wengine ni watu, ni mithili fulani ya watu wazito. Mimi nikwambia, uzito wa mtu sio idadi ya watu walionao. Thamani ya mtu sio ana watu wangapi. Thamani ya mtu sio ana nini. Thamani ya mtu sio ana gari gani, ana kanisa kubwa kiasi gani, ana watu wangapi. Thamani ya mtu ni ana faida kiasi gani kwenye jamii yake. Ana faida kiasi gani kwenye jamii yake. Kwenye Biblia hii kuna watu tunawasoma. Tunawasoma akina Paulo, walifia kwenye nyumba za kupanga. Tunawasoma akina Petro, akina Yakobo. Hatuzioni rekodi za walikuwa na makanisa makubwa kiasi gani, lakini tunaziona rekodi za wao kuitetea Injili. Na kati ya kuitetea Injili, moja kati ya kipande cha kuitetea Injili ni kutetea wanaoonewa. Sasa naongea na narudia tena ya kwamba mimi sina haja ya kuwa maarufu, sina haja ya kuwa na jina kubwa, sina haja ya kuwa na watu wengi, sina haja ya kujulikana. Ikiwa kujulikana huko, kuwa maarufu huko, kuwa na watu wengi, kuwa na wafuasi wengi, kuwa na followers, kufurahiwa na watu hakutanifanya nitumie nafasi hiyo, yani nitumie hiyo power kukemea uovu kwenye jamii. Sikia nikwambie, yako mazingira ambayo kuwa na umaarufu fulani unaweza ukafanya mtu yule amwache Mungu, kwa sababu huenda anajua kabisa ya kwamba jambo moja mbili tatu nikilifanya, hili jambo litaniangusha, litafanya mamlaka zianze kunivizia na mambo mengine mithili ya hayo. Kuna mhubiri mmoja, sitamtaja jina kwa kumstahi kutokana na kazi yake kubwa ambayo amewahi kuifanya ndani ya nchi ya Tanzania. Huyu mhubiri aliwahi kukemea mambo fulani kwenye serikali. Baada ya kukemea yale mambo kwenye serikali, serikali ikaanza kwenda kanisani kwake, TRA sijui nani, wakaenda wakakagua kagua, mara wakakagua sijui sadaka nini, na mimi sina vithibitisho, ila kinachosemekana ni kwamba walikuta sadaka, sijui walikuta nini na nini. Na baadaye kilichotokea, yule mhubiri akawa yuko kimya, hakemei tena mamlaka, hakemei tena mamlaka. Na baadaye tulivyoendaenda mbele, yule mhubiri akaanza kuwa anaungana na mamlaka sasa, hata kama imekosea anaanza kuungana nayo. Kwa nini naongelea vitu kama hivi? Naongelea kwa sababu mimi, ikiwa Mungu atanipa kujulikana na watu wengi, basi anipe kujulikana katika namna ambayo Mungu na wanadamu wenyewe wanaonifuatilia wao wanajua mimi sitaongea maneno ya kuwafurahisha watu ili wajae kwenye chaneli yangu, ili wasubscribe. Mimi nitaongea maneno ambayo nafahamu sawa na Biblia hii yako sahihi, yako sahihi, kwa sababu nafahamu kipande kikubwa cha watu wanaoitwa maarufu, wana wafuasi wengi, ni watu ambao washirika wao wanaumia, wanalia. Najiuliza maswali, hivi washirika wao wanaitwa wahubiri wakubwa, wao wanaishi nchi gani? Wao mchele wananunua shilingi ngapi? Wao mafuta wananunua shilingi ngapi? Kwa sababu sasa kinachoonekana kuwa mhubiri mkubwa ni kule tu kukusanya watu wengi ambao umewateka akili na mambo mbalimbali kuwa yanaendelea yanaharibika kwenye jamii, ila wewe kuto kuongea chochote ndo kinachoonekana wewe ni mhubiri mkubwa. Mimi nikwambie, kuishi kwangu mimi, maana ya kuishi ni kwa sababu ya watu kujisikia vizuri, kwa sababu mimi nipo. Kuishi kwangu mimi, maana ya kuishi kwangu ni watu kujisikia vizuri kwa sababu mimi nipo. Sio tu kwa sababu nitahubiria vitu vya ulimwengu wa roho, kwa sababu pia nitakuwa tayari hata kuutoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Wewe mhubiri mdogo tu, wewe umekemea wapi? Mimi nimeongea mara nyingi. Hii leo sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kuongelea ushoga. Mara nyingi nimeongea, nimekemea, nimetumia lugha za aina mbalimbali. Na naongea kuhusu wahubiri wengine kwa sababu watu wa Mungu kweli, tungekuwa tuna watu wa Mungu. Tungekuwa tuna watu wa Mungu. Hao wote ambao wana platform na media mbalimbali, wengine wana vyombo vya habari, wana redio, wana nini. Ingekuwa kweli hivyo vitu mnavitumia kwa manufaa ya ufalme wa Mungu, kwa vyote vile mngesimama, mngekemea, mngekaripia, mngeonya taarifa hizi. Yani ingeonekana kote watu wa Mungu hawakubaliani na jambo hilo. Ingeonekana Tanzania nzima watu wa Mungu hawakubaliani na mambo ya ushoga. Sikia nikwambie, watu wa Mungu walikuwa ndio watu ambao wanatoa amri wafalme wamiliki kwa amri yao kwenye Biblia hii. Watu wa Mungu hawakuwa misukule fulani ambao wanaendeshwa twende huku twende huku, haya jamani tunapitisha ushoga, watu wa Mungu wote kaeni kimya. Angalau hata Waislamu mashehe wanajitokeza wanakemea ushoga waziwazi angalau. Lakini angalia wahubiri wakubwa, wanaitwa wahubiri wakubwa, wako kimya, hakuna mahali anapojitokeza kukemea. Yeye anakemea katika ulimwengu wa roho. Hapana, mimi umaarufu ambao nitakuwa nao, lakini umaarufu ule sitakuwa sababu ya unafuu kwenye jamii. Jamii haitaona unafuu kwa sababu ya umaarufu nilionao. Umaarufu huo mimi hapana, siko tayari, sina haja nao, siutaki. Namuomba hata Mungu auepushie mbali, sina haja nao. Na mwe mnajua machao wote mnao comment, we ni mhubiri mdogo tu, wenzako huku ni wahubiri wakubwa. Usishughulike nao wahubiri, we shughulika tu na mambo yako. Kama wewe unakemea, we kemea, lakini tunashughulika nao kwa sababu watu wa Mungu tutakiwa tuonyane. Kuna mahali Paulo alimkemea Kefa, ambaye Kefa ndo aliyeachwa na Yesu mwenyewe. Paulo alimkemea Kefa. Kwa nini? Kwa sababu lengo na ubinadamu kabisa ni mahali popote ambapo hapajakaa sawa uparekebishe, katika Wagalatia 2 mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso. Huyu ni Paulo anaandika kwa Wagalatia. Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Sasa unaona hapa alichokifanya hapa Petro, alikuwa tu mnafiki. Mahali ambapo waliotahiriwa hawapo, alifanya anachangamana na mataifa. Waliotahiriwa walipokuja akageuka kama kibajaji, vuu, akaanza kujifanya yeye hali na mataifa. Unafiki ndo ambacho kitu Paulo ambaye anajiita mkuu wa wajenzi alimkemea Kefa. Sasa wahubiri wangapi tunao wanafiki? Wengine jamani, kodi haiwezekani, lazima kodi tutoe kwa sababu serikali inaendeshwa kwa kodi. Baadaye serikali imepunguza tozo, imepunguza tozo. Mhubiri ule ule anaanza kugeuka. Jamani, hii ni serikali inayojali sana watu. Unaona, imeondoa tozo, ni serikali nzuri sana. Tunaipenda hii serikali, tunampenda Mama Samia. Huo ni unafiki ambao Paulo alimkemea Kefa kwamba alistahili hukumu, alistahili makofi, alistahili adhabu. Sio tu mimi hivi ninavyoongea kipole kuwaongelea wahubiri, kwa nini hawakemei uovu huo, kuwafafanua kwamba ni wanafiki, kwamba ni wanahila, wanaandika kingine, wanaishi kingine, na wanajua kwamba hata mamlaka zinawajua kwamba wao ni ndumila kuwili, wamo makanisani kwa ajili ya kula fedha, wamo makanisani kama kitega uchumi. Ni heri nisiwe maarufu lakini nikaongea taarifa sahihi. Ni heri nisisikilizwe na watu wengi, Ikiwa mtu unakuwa maarufu, umaarufu ulionao hautumii umaarufu huo kukemea uonevu mbalimbali, dhuluma, uchafu unaoendelea kwenye jamii, umaarufu wako ni kama shaba ivumayo kwa upatu. Hakuna jipya chini ya jua. Unaweza ukawa na followers wengi, unaweza ukawa na watu wengi wanakufuatilia, lakini mwisho wa siku yuko mtoa hesabu ambaye ataenda kutoa hesabu ya ulifanya nini duniani. Uovu na dhuluma ya aina 1, 2, 3 ilivyoendelea duniani, wewe ulisimamaje kama mlinzi wa nchi, kama mlinzi wa taarifa za mbinguni, ulisimamaje? Ni watu wa Mungu, acheni kujikuta ni wasafiri fulani ambao uovu na ubaya unavyoendelea kwenye jamii, watoto wenu wanaharibiwa, ni kama hamjui. Tunasafiri tunaenda mbinguni. Amna, tunaenda mbinguni, lakini kwanza sasa hivi tuko duniani. Sasa hivi hatuko mbinguni. Sasa hivi tuko mbinguni, tuko duniani. Tukiwa duniani lazima tuwe wapangaji wa mambo. Lazima tuwe ni watu ambao sauti zetu zitakuwa ni sauti ambazo zinarekebisha mambo kwenye jamii. Sio kwa tu mtumishi fulani, wewe popularity yako, furaha yako ni kula sadaka, furaha yako ni kuwa na watu wengi wanaokusifia. Kama mjinga fulani, chawa wa nabii mkuu, kwa sababu nabii mkuu mwenyewe ni mchafu. Ni mchafu, anazini au azini mimi sijui. Lakini una mambo wanamsemea. Haya, hayo tuachane nayo. Anatokea chawa mmoja amelipiwa hela, si kwenda Dubai, aanza kusema sijui Mbarikiwa utaificha. Yaani unafananisha Mbarikiwa na chawa kama wewe, kwa sababu chawa kama wewe hata nikikuongelea hapa nimekupaisha sana. Yaani wewe ni zaidi ya chawa, wewe ni zaidi ya chawa. Yaani moja kati ya jitu jinga lililotekwa akili, msukule sio msukule. Yaani sio tusemeje? Sijui Mbarikiwa utaificha wapi. My dear, haya tunayoongea, haya tunayofanya, hata tukifungwa, hata tukiuawa, hatujakosea. Hatujakosea popote. Tukitakiwa tutoe hesabu ya haya, tutatoa kwa kujiamini, macho makavu, kwamba hatukukosea, hatujakosea. Na ikiwa hatujafungwa, ikiwa tuko mahali tuna access ya mtandao, tutayaongea, tutayarudia, tutahimiza haya haya, kwa kuwa neno la Mungu, neno la Mungu halijawahi kubadilika. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu litadumu milele. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa. Heri kila mtu atusaye, atakayefungwa, atakayefiwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.